Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed ameziagiza kamati za ulinzi za Mkoa Mjini Magharibi kufanya operesheni maalum ili kuweza kudhibiti matukio ya uhalifu. Akikagua eneo linalokusudiwa kujengwa kituo cha polisi Fuoni Kipungani, amesema sio vyema kuona wananchi wakilalamikia vitendo vya uhalifu vinavyofanyika katika maeneo yao na kutishia usalama wa maisha yao na mali zao. Aidha, Mheshimiwa Masoud amewataka wazazi kila mmoja kwa nafasi yake kuwalinda na kuwadhibiti vijana wao kutojiingiza katika makundi yanayojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani, kwani matokeo yake ni mabaya kwao.
Na ndio azma moja ya kuja na ndio azma ya kujenga hiki kituo cha polisi, lakini hatutasubiri mpaka kituo cha polisi kikamilike. Fadhali taarifa hiyo imetupatia, ndio maana tumesema hawa wanaofanya uhalifu, bahati mbaya ama nzuri, tunaishi nao katika jamii, ni watoto wetu, ni vijana wetu. Kila mwenye kijana wake amchunge juu ya jambo hili, kila mwenye mtu wake amchunge juu ya jambo hili. Serikali hatutavumilia. Kuanzia leo tutafanya operation katika maeneo yote. Sasa isije kaja sababu tena tunapigwa tunakamatwa. Hutaki kupigwa, hutaki kukamatwa, tii sheria. Tulia mahala, fuata taratibu za nchi, hakuna atakaye kugusa. Ukijiingiza kwenye hayo, hatutatazama wewe ni wanani, tutakushughulikia. Kwa hiyo hili kama lilikuwa likitokea, na ndio maana namtaja sana sheha hapa, anabeba hiyo lawama, na ndio maana naagiza aje wizarani anieleze. Hatuwezi kuwa na sheha wa namna hiyo. Wewe unaibiwa, wewe upo, na wengine wanaibiwa, yeye amekaa tu. Tukikwambia na wewe sheha unashirikiana na hao wahalifu, tutakuwa tunakuonea. Hatuwezi kwenda katika utaratibu huo. Na ndio maana nasema sheha, hakikisheni anakuja. Asiponipa maelezo mazuri namfukuza. Na reserve hilo eneo dogo kwa sababu sijapata maelezo kutoka kwake. Asipokuja akanieleza kwa nini hatoi taarifa. Otherwise kama anatoa anithibitishie, na kama anapeleka kwa mkuu wa wilaya nitamuuliza kwa nini naye hashughulikii. Lakini kama hana maelezo, ajue akija kule atauacha usheha kule.
Nao sheha wa shehia ya Fuoni Migombani Kassim Abdulshakur Haji na mkazi wa Fuoni Kipungani Ramadhan Kassim Rashid wamesema kuimarishwa kwa ulinzi katika shehia hizo kutasaidia kuepusha vitendo vya wizi wa mifugo na mazao na kuyaweka salama maisha ya wananchi.
Uhalifu upo na wizi upo. Mimi sipati kitu, na migomba kila siku nakatwa ndizi, hata kama changa zinakatwa. Mimi kaza kulima tu, lakini sivuni. Kwa hivyo swala la uhalifu upo na kwa kila aina. Hapa kubaka tu hamna, lakini swala ya wizi na uhalifu ya panga, uvutaji wa bangi huo upo.
Wakati huo huo, wakazi wa shehia ya Fuoni Migombani wameomba kuwekewa eneo maalum la kutupia taka ili kuimarisha usafi na kuepusha uchafuzi wa mazingira.
Na swala la jaa nitalikazia kwa sababu leo sasa hivi hatuna jaa rasmi, kwa tunahitaji tupate jaa rasmi kwa ajili ya kuweka mji wetu safi.